Mtume sallallahu alaihi wasallam, na napenda kutanabaisha hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete na haikupokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikivaa mkono wa kushoto, alikivaa mkono wa kulia baina hivi vidole viwili sana, akivaa kidole hichi Mtume. Hata mimi nilikuwa nayo, mkiangalia darasa za nyuma ilinipotea na sina nyingine ya kunitosha hapa, huku hakuna mpaka uende Yemen, hichi au hichi. Na sana Mtume swalla sallam alikiweka fas namna hii, yani hichi kito kikiwa upande wa ndani, kito alikuwa hakionekani. Na si uzuri kuvaa pete bila ya kito, haina madhara, kwamba Mtume hakuvaa pete bila ya nini? Ya kito. Wajua wewe vaa pete. Msukumo wa mtu ameniuliza, ustadhi, hiyo pete yako ina maana gani? Nikamwambia ina maana sunna Mtume swalla sallam alikivaa, haitoshi? Ah, niambia kweli. Sasa wewe unataka nikwambia nini mimi? Kuna maana mazuri kama Mtume alikivaa? Lakini kuna watu wao pete pia atakaiwe na maana, maana yake utapendwa na watu. He, kuwa na tabia nzuri watu watakupenda, sio kuvaa pete nzuri. Kuna watu wana pete za nda zote na apita hapo shikiwa. Vaa kuwa Mtume alivaa sallallahu alayhi wa sallam, na sana Mtume alikivaa chanda hichi, na imepokewa alivaa chanda hichi hichi cha pili. Lakini tahadhari kuvaa pete mwanamume chanda hichi, shauri yako, mi simo. Ukivaa chanda hichi ukisalimiwa usione amekupenda mno, umempa signal wewe mwenyewe. Hichi cha shahada hichi ni ishara mbovu kwa mwanamume. Nafikiri mmenifahamu. Ni ishara mbovu kwa mwanamume, si kwa ni mganga, haa. Ni mwanamume ambaye hamohamo, sio hamohamo hana akili mpaka niwe nene wazi. Wayua kuna mambo mengine si upenda kutaba. Kiswa mimi nimeelezewa na mwenyewe. Kuna kijana mi hii yetu ya pwani, sitai ni mwigani, ulikuwa utizie kipuli, utizie nini? Kipuli. Lakini sasa kwa bahati kile kipuli amevaa upande mmoja. Hizi zipuli zilianda Amerika. Kule Amerika ndo walianda system ya zipuli. Na Amerika haikuanda miini, ilianda jela. Na kule jela haikuanda kwamba ni ubabe, haa. Kule jela walikuwa na tabia wanaume kushikana wao kwa wao. Yaani mwanamume ataweza kushika unifanye, wakwambia nifanye. Sione kuna watu mibabe lakini hufanywa kweli kweli. Na wengine mibabe hukushika wewe anataka kukufanya. Sasa wao wakaona kupunguza kazi, apendao kufanywa avae upande fulani, apendaye kufanya avae upande fulani, apendao yote mawili apunguze kazi avae huku na huku. Hazina maana nyingine. Usione ukamwambia player ule henda mbio, nende mbio kama swara. Ile ni saini ya kuonesha kwamba huyu ni homosexual, ile zipuli. Sasa ule kijana akawa uvee kipuli, kaya mtalii, amuyo mtalii wale ya kutwalii watu huku, akamtwalii kutwalii hiyo nkustadi, akaona kana ule atanifaa, yani ule senkaekeza mahala, akaona ni yeye. Kimwangalia ule amevaa kipuli upande fulani, akanena mimi ndo nimtafutaye. Ule bwana aja akamsalimia, hai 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 hai, bana tutapiga dina pamoja. Haya, ule bwana akaona mmeshapata mtalii mimi mzungu yani. Wakapiga dina, akamwambia karibu nyumbani, akamtukua nyumbani. Kufika nyumbani, karibu drink. Ah, mimi sinywi drink, tukua soda. Ah, mimi na soda. Wameanza kumpekea mikono le, he. We mvipi? Akamwambia mvipi vipi? Mwe mwenyewe umenipa signal mimi. Akamwambia mimi asimo. Akamwambia na hichi kipuli nchani? Akamwambia mimi ninavaa baba ni ubabe. Akamwambia si ubabe basi, kivue. Wa ila utatongozwa sana. Ule mzungu alifikiria huyu kuvaa kipuli kwamba khalasi huyu nani? Hamo. Hichi ni chakula. Ye mwenyewe uvae kipuli huyo na yeye nani?
Fahali wa kisawasawa, kumbe wendani wako kufasiri umetaka mwenyewe. Nyi tukueni tu kila lialo kutoka nde tukueni. Mtu amekata kiduku na nyinyi mkata hamu yule amekatia nini? Jamaa, si kila ya yao yatukuliwe tu. Tukua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hawa hawa ndio ifanya wao wataka freedom, kwambia bwana mashekhe mustubane bwana, sisi tunataka uhuru. Uhuru hawezi kuvaa suruale. Sasa suruale ni mwahitaji hizi pencil, sio? Yeye hawezi kuvaa suruale imepanuka. Zikipanuka hatovaa pencil, atie kisha ataka uhuru. Metawaliwa mpaka nguo huyu. Kisha yeye ataka uhuru. Uhuru katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo uzuri wa pete isiwe na alama ya mnyama aina, usichonge wanyama kwenye mapete. Wala si uzuri kuvaa pete ambayo kwamba haina kito, si haramu, lakini si uzuri. Na ni uzuri mwanamume kuvaa pete ya fedha, na ni haramu kuvaa pete ya dhahabu. Nyinyi mwajua maana ya kuharamishwa dhahabu? Wajua watu wana hii dhahabu imeharamishwa, basi ile dhahabu Mungu ameijalia ina tabia hulainisha mwili. Yaani lile fahali likivaa dhahabu utaliona mwanzo handa kupinda pinda shingo na mikono, hata likawa nini mikono ile dhahabu Mungu ameijalia mpaka akaiwekea wanawake kwamba mwanamke akivaa ile basi huzidi ule uborohoa wake. Weangalia wale wanawake wavao dhahabu sana wako laini sana kushinda wale wanawake ambao hawavai dhahabu kabisa. Si tunao makabila haisi kuvaa dhahabu? Angalia wewe baba, uliweza kupiga mkono baba, lakini ule akikupiga mkono kubwa atakuwa taalama tu, lakini haumizi chochote. Manake kono laini kama pamba ni ile dhahabu. Ile dhahabu siri yake ni kulainisha viungo. Sasa wewe usiitunde tu wata, lakini kubwa si masala hayo, kubwa haramu. Mungu ameharamisha haramu, basi vae, takiani wewe kuvaa. Hata nakumbuka mwana aliniambia, mbona tumeambiwa peponi tutavaa? Sasa dhahabu ya peponi mtanga wake ni tofauti na hii dhahabu ya ardhini. Hii ya kulainisha, ile ya kupindanisha. Hii ya ardhini ya kufanya nini? Ya kulainisha. Ile ya mbinguni ya nini? Ya kupindanisha. Si yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usivae pete zaidi ya moja. Waweza kuwa na pete 100, lakini Mtume swalla sallam hakuvaa moja moja. Kama wataka kumtaba ekta, kama wataka kumtaba mganga, hayo shauri yako. Lakini kama wataka thawabu za Mtume, pete ni ngapi? Moja tu. Je, ni haramu kuvaa kushoto? Ah, si haramu. Lakini nakwambia huwezi ukanena ukatukua pete, mathalan hii pete ukatukua ukanena nawaitu itibaa nabii, nimenuilia kumfuata nani? Takwambia Mtume hakuvaa kushoto. Mfuate Mtume kwa namna alivyofanya nini? Wewe sasa kumfuata Mtume, Mtume alivaa kulia, vaa kulia. Tumefahamu? Ama huwezi kunena mimi nitamfuata Mtume kwa kuvaa mbili. Mtume hakuvaa mbili kwa pamoja. Ha, wengine tatu, wengine nne, wengine chanda kimoja mbili mbili. Si uzuri. Si uzuri. Pete yatakiwa waweza kuwa na pete 100 lakini vaa moja moja. Leo vaa hii, leo vaa hii, leo vaa hii, leo vaa hii. Sawa, haina neno.